Karibu Tuzo Online.
Kutwa tunaanza kwa hali mpya, nguvu mpya, kasi mpya na mapigo ya ajabu. Copco FC atajuta na kwenda kumpiga mwendo wa jaba. Nimekwambia sio kwenda kumuonea hasira tulizokuwa nazo ngoma kumkisi kaka. Nimekwambia ngoma ya hasira tulizokuwa nazo kaka. Ngoma yule anakwenda kula mwendo wa jaba. Ndio maana nimekwambia mtoto wa Mudi yule ambaye anapiga kelele kama ana uwezo kweli. Sasa hivi wanadai wanakafu kule. Sasa hivi wanadai wanakafu ndio, au wewe hujui kama wanadai wanakafu? Wanadaiwa ngoja bakuli linatembea kwa watoto wa Mudi mpaka wanadaiwa milioni 200, wamechanga milioni 200.
Changa. Changia.
Ngoja.
Umetupiga fix ya
Wamedaiwa, ngoja nikwambie, wanadaiwa bilioni 200 mpaka sasa hivi wamechanga milioni 30.
bilioni.
Yaani katika bilioni 200 wamechanga milioni 30. Sasa ngoja, sasa mimi nilikuwa na kitu kimoja. Unajua mpaka sasa hivi wale menasa ile hela hawana. Juzi nimetoka kuomba ombi hapa, nikamwambia waandishi bwana, naomba mtusaidie. Wala watoto kama menasa anashindwa kulipa ile hela, naomba waitishe mechi baina yangu mimi na watoto wa Mudi tukitifue.
Alafu mfungwe ukuje tena.
Tuwachangie na hiyo mechi.
Sasa mtafungwa.
Ngoja, na hiyo mechi tutaiita changia mtani, mtoto wa Mudi atoke kia Mungu. Na kama hajanijibu mwezi wa tatu tarehe 8, sio mbali. Mtoto wa Mudi yule nimekwambia, papa tupa, nimekwambia haki ya Mungu.
Mtatokea mageti gani? Wewe geti lako si la huko.
Mtoto wa Mudi yule mimi hata akisema mechi kesho sitaji hata maandalizi, na ndio maana hata Lamovic juzi ametoka kuongea na kwambia ligi ya Tanzania haina nini? Haina nini? Haina ushindani. Anakwambia haina ushindani.
Haina intensity.
Haina interest, ndio haina ushindani.
Kumbe Kim.
Ile ina maana gani ujue haina ushindani? Kwamba ukitoa mambo ya kubebwa kwa mtoto wa Mudi, ukitoa na ule ukinyemba wao, twende kwa wachezaji wa kuwasajili akina Mpanzu waliopigwa, unamuona ni Saido mtupu. Hamna timu mne kaka, sema mambo ya kubebwa tu.
Wao wako robo finali.
Robo final. Nimekuwa jamani, wakati mimi naongea hapo janisikiliza, unanirudia kama tangazo la vifo.
Wale wale.
Nimekwambia watoto wa Mudi wale jamani, robo finali sio shida kuingia, ili shimo ameingia kazi kutoka waingie nusu ili waweze kutupigia kelele hiyo mimata wanaotema mjini. Waambie na kavunja rekodi kule, waingie nusu, waingie finali walete kombe. Kaka.
Mnamweka nje.
Nani? Na Chama. Chama kama sasa hayo mambo ni mambo ya mfumo wa makocha.
Hao ndio pira Jerumani lenyewe.
Ndio maana nimekwambia kocha
Sema pira Jerumani lenu la ndani ya nchi.
ndani ya nchi unaambiwa kwanza tuweze kuingilia maamuzi ya kocha. Kocha mwache afanye kazi yake. Na ndio maana hata ukiangalia ile mechi tulomdufua nani yule? Tulomdufua Al Hilal kule. Kocha kule nani yule? Chama alikwenda kuingia dakika za mwishoni. Kwa hiyo sasa hata asipoingia Chama, sisi hatuwezi kulaumu sana. Sisi tunachokiangalia ile gusa chia bado inaenda mjini ama la. Lakini mimi najua kabisa nilipiga kalkuleta zangu. Siku tulikuwa tunaingia robo finali, lakini kutokana na mambo ya nje ya uwanja watoto wa Mudi alitufanyia utibanyango. Nakumbuka mechi ilikuwa kama kesho. Watoto wa Mudi kama walikuja kukesha uwanjani hapo, wamegaragara uwanjani, uwanja umeunyea uwanja unaambia. Ndio maana ukimwangalia hata siku ile unamwona Aziz Ki alipotea, ukimwona Pacome alipotea, ukimwangalia sijui Msonda alipotea. Hebu angalia Aziz Ki alipokichafua dhidi ya TP Mazembe hapa, alipokichafua dhidi ya nani wale? Nani Al Hilal kule kwao. Angalia ile mechi tuliocheza na Msalija hapa rafiki yangu. Watoto Mudi ametunyea.
Kwa hiyo Hamza Topole ile tunasema ni gusa achia.
Kama kawaida inaendelea hiyo, ndio habari ya mjini kaka. Gusa achia twenzetu.
Wapi?
Gusa achia. Mimi na
Ile tunasemaje ile? Wewe nyosha maelezo.
kwa mara ya kwanza ngoja mi kadi yangu inayo hii hapa.
Gusa achia.
Anakuambia gusa achia twende kwao. Sasa watoto wa Mudi wameshaigeuza, wanakuambia gusa achia tubaki nyumbani. Watoto wa Mudi hao je? Unajua watoto wa Mudi wale bwana. Watoto na mimi na ni mimi.
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje? Ile ni gusa achia.
Sasa nimwambia sawa, tunakubaliana na watoto wa Mudi. So wanasema gusa achia tubaki nyumbani. Na sisi tunasema tumebaki nyumbani, kwa hiyo tunarudi kwenye makombe yote mawili, yani ligi kuu pamoja na FA. Na ndio maana naambia mashabiki, nimeamua hapa rais wote Tanzania, naambia kwenye mechi ya Jumamosi tujae kama wingi kama wote pale KMC Mwenge dhidi ya Copco FC, waja muone beki
Kajipigia wanyonge.
Mwenda atakuwepo hapa, atakuwa na kichafua.
Ile ndio mnaichafua.
Mwenda atakuwepo pale, alafu aje muone mchezaji ambaye anacheza namba zote karibu kasoro ya golikipa tu.
Unajua ratiba imebadilika.
Ya nini ya ligi kuu?
Hawaje wale.
Ya nani Copco? Wanakuja kina nani na kati ratiba tayari wanakuja Tabora. Tabora na kwenda kucheza nao mtoto wa Mudi siku ya tarehe 2. Watoto wa Mudi taarifa nao ninazo. Milioni 30 walioahidiwa. Mtoto wa Mudi si wanasema wale ni Simba na kula nyama. Kule wanaenda kulambishwa asali kule. Nimekwambia Tabora Tabora, nimekwambia Simba wanasema hali nyasi, wanasema nakula nyama.
Tabora.
Sasa kule wanaenda kulambishwa asali kaka kule. Na sasa hivi zinagonga mvua mikoani, sasa hivi atakutana ule uwanja kama kapita punda.
Unamjua Simba kweli?
Mtoto wa Mudi atapata mateso. Sasa nimekwambia yule mkuu wa mkoa wa Tabora alisema nani wale Tabora amedondosha mibuyu miwili ya Dar es Salaam, yani Dar es Salaam Young Africans pamoja na Azam FC. Wanasema amebaki mbuyu huu mmoja. Nani? Toto la Mudi. Baba tarehe 2 sio mbali. Ndio maana nimewaambia tarehe 1 wanasema ashuki kwenye msimamo wa ligi. Tunakwenda kuwashusha toto wa Mudi tarehe 1 kaka. Na nikishuka na nikimshusha mpaka ubingwa kaka. Ubingwa tunabeba, ligi kuu tunabeba, na FA tunabeba kaka.
Saizi uende ukapumzike, mtumie salamu Ahmed Ali, semaji la CAF.
Sio ni yani una sio sema sio semaji yule sema mimi nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania, huyo msemaji wenu sasa hivi amekuwa kama MC wa kwenye shughuli, yani hata bibi harusi mbovu yeye anampamba tu.
Mtumie salamu. Ongea naye sasa kwenye kamera pale.
Kwa hiyo huyu Mbwabwajaji FC lile bango lake naomba atoe haraka sana, na nawaomba TFF hilo bango kama hajatoa, mimi limenikera mtoto wa Mudi huyo, mimi ananikera huyu, huyu amekuwa msemaji, amekuwa chawa, yani haeleweki. Hayo mambo awachia kina Mzalamo. We msemaji umekuwa kama shabiki, na TFF mbona mmelala? Pigeni rungu huyo, na ikiwezekana mfungieni. Afungiwe maisha, asishiriki kabisa, asishiriki kabisa. Yaani atolewe kabisa, afungiwe milele kama alivyofungiwa na CAF hapa, asije hapa kaenda Mwembe Yanga kule. Naomba hata kwenye usemaji wa tena sio msemaji, hata huo kuwa uchawa, naomba afungiwe milele.
Ahmed Ali afunge.
Ame sema mlopokaji, mbona unamtetea? Sema ame. Huyo naomba afungiwe ale bakola. Tena unakumbuka hata ile nani CAF anasema robo finali watoto wa Mudi kwenye robo finali. Wanakuambia robo finali ikianza, wakiingia hapa bakola 10 kutoka bakola 10. Hiyo ndo taarifa nakupa mimi. CAF ameitoa adhabu nyingine. Kwa hiyo huyu ame huyu. Nawaomba sana TFF chonde chonde. Ile kauli mlosema kwamba msemaji yoyote mbwabwajaji na mlopokaji na mchekeshaji mnasema ale lungu na afungiwe. Naomba sheria ifanye kazi. Sheria ya mwaka 1978 bara 34 kifungo nywi inasema msemaji mbwabwajaji na chawa afungiwe milele. Mbona TFF mmelala tena? Huyo mumuoni? Na sisi tungekamata nafasi ya 5 ingekuwaje? Mimi sina kwambia maneno hayo kaka.
Kwa hiyo nyinyi Yanga ndio mmepeleka nafasi ya 4.
Ndio sasa mtoto wa Mudi anaposhiriki kombe la Luza, kombe la shirikisho, tumuuliza na shirika libeba kombe.
Sana pointi nyingi.
Ana pointi nyingi. Haya, twende kwenye msemo. Kuna kauli nani kwenye dini yetu ya Kikristo inasema kwamba asiyefanya kazi na asile. Mtoto wa Mudi anashiriki lile kombe, kabeba kombe gani? Hakuna. Makombe yote ninayo mimi, na ndo bingwa mtetezi.
Kwa hiyo nyinyi ndio mmesababisha ligi iwe nafasi ya 4.
Ndio, na ndo wenye ubora, na ndio maana ukiangalia hata CAF juzi walikuwa wanakuja kiangalia baada ya kutolewa Yanga, wakasema tuangalie juzi. Yaani CAF walikuwa wanakisubiria pale. Ile mechi kama ingekuwa watoto wa Mudi na ilivyokuwa na uzani mkubwa wa kilo 200. Yaani kama ndo angetoa watoto wa Mudi hapa kingetembea kifuruvumbi cha mawe hapa. Lakini mashabiki wa Yanga kia Mungu ana roho nzuri. Sema tu amemkwaruza yule mbea wao, yule mbea anasema ukweli tatizo hajaru.
Mna fujo.
Yule tatizo mbea, lakini ngoja.
Wapo wengi mmewaruza.
Mimi niloiona ni ya nani? Ya Dr. na ile ya Mzee Mpili. Ya Mzee Mpili nimeona jamaa kapigwa ngoma kaenda kudondoka kwenye lori kama huyu naye mbea.
Wapo wengi walinyanyuliwa makuti.
Shida ngoja sasa, shida ni kwamba unajua wale wameshindwa kutii sheria bila shuruti, kwa sababu wewe umefungiwa na chama cha mpira miguu CAF, hakuna kutembea kwenda uwanjani. Kilichokufanya uende kwenye mechi ya watu nini wakati uwanja wenyewe ututoshi? Kilichokufanya wewe uende nini kama sio mbea na wakati umeshakula lungu la CAF? Hebu angalia, ngoja, uwanja Benjamin Mkapa uko wapi? Huko manispaa ya Temeke. Haya, wao waliweka big screen wapi? Wako manispaa ya Temeke. Sasa kwa nini uwanja uko hapa manispaa Temeke, nyinyi mkaende mkaweke Mwembe Yanga manispaa hiyo ya Temeke? Nyinyi si kundi la wahuni nyinyi. Kwa hiyo ina maana nyinyi mmekula lungu wahuni wote kule.
Bingwa mbebi.
Baba, kaka, bana, ndugu yangu.
Umeona mipango?
Nimekwambia na ndo maana tunasema tu kama sasa sikiliza.
Umeiona? Tuachana hiyo CAF sasa. Bingwa huko. Mmekosa.
Unaniona mi rais wa yote Tanzania, baada ya kusikia ligi kuu ilikuwa imesimama, nitaka nisafiri niende Iringa kwanza nikapumzishe the head, maana feelings za kichwa zilikuwa feelings za kichwa the head zilikuwa zimepwaya. Nitaka niende zangu Iringa kwa Mkwawa kule, niende nikapumzike kwanza, maana niliona viumbe wanabweka sana. Sasa nilivyoona michuano ile ya chani ile imeahirishwa, wanasema FA inarudi Jumamosi tunacheza na Copco FC kutoka Mwanza kule. Alafu nimeona ligi kuu tunakwenda kucheza, tunaenda kukidufua zaidi ya tarehe 1. Nikaona habari ya Iringa tena siendi. Sasa ngoja nianze kuamsha mashabiki kama mlikuwa mmelala na viongozi kama mmelala jamani, kwamba jamani tunasema tuseme hivi kuanzia.
Mudi imekuja sasa. Mudi imekuja.